Kenya. Na ingekuwa vyema kabisa tuelekee moja kwa moja katika ukumbi wa Tononoka ambapo Francis Mtalaki yupo katika kaunti ya Mombasa, tupate yakini ya kile ambacho kinazungumzwa na wananchi waliojitokeza katika siku hii ya leo. Francis Mtalaki.
Uliweza kusema kwamba Rashid, ukumbi huu wa Tononoka umeweza kufurika nje na ndani. Hapa nilipo nipo ndani, maanake vikao tayari vimeanza na tayari wale wakazi wa kaunti ya Mombasa wameanza kutoa maoni yao, na baadhi ya wakazi ambao wapo hapa nje tayari wako hapa ili kuweza kutoa maoni yao, na niweze kusema nao moja kwa moja. Labda tueleze majina yako na maoni yako ni yapi kuhusiana na kikao cha leo.
Kwa majina naitwa Kevin, mimi ni mkaji wa Mombasa. Chenye inaendelea katika taifa letu la Kenya siku hii ya leo ni historia, kwa sababu ni jambo ambalo halijawahi fanyika. Lakini sisi mimi ni secretary wa bunge la wananchi la Mombasa. Sisi tumekaa na tukachambua na tukamtazama Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa makini sana. Tumeona ni kiongozi ambaye afai kushikilia nafasi ya naibu wa rais. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mombasa tumeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende nyumbani mapema, amwachie Mheshimiwa William Ruto nafasi afanye kazi, kwa sababu tunataka kuona mabadiliko katika taifa letu la Kenya.
Asante sana. Tuje kwako mama, labda maoni yako ni yapi, majina mwanzo?
Kwa majina yangu naitwa Virginia Mwangi ambaye ni kiongozi HSC, nimepewa hiyo kwa sababu ya kufanya kazi ya amani. Mimi nafanya kazi ya amani katika mambo ya ulimwengu mzima, na ndio maana tunasema ya kwamba hata nani, hata nani, hata kunyeshe, hata nani akuje, tunasema hivi, Ruto na Gachagua hawataachana. Hawaachani. Kama tulipiga kura tukaweka kwa nini moja, ni lazima tukubali ya kwamba hiyo sahani iliwe na kila moja. Miaka 5 ni kidogo sana, wamalizie kazi yao. Wakishamaliza 2027 watatuambia ya kwamba hawataki, na kama wanataka tuendelee, lakini hatuwezi kukubali kuleta mgawanyiko ili watu wengine wafaidike. Kenya hii hakuna mtu atafaidika kwa sababu ya sahani ya mtu mwingine. Gachagua na President Ruto waendelee, na yule ambaye ataona ni lazima watuite kama sisi wana amani, tuambie vile mediation inafanywa. Kama hawajui, hii Kenya ni kubwa na iko na watoto, iko na akina mama, iko na kila mtu, na hapa hatutaki mtu ati anakuja kwa sababu pengine umelipwa, umefanya nini. Toa maoni yako ya roho, kile ambacho unasikia kinakuuma ongea, lakini amani, amani, amani.
Asante sana. Labda wewe maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Agola, mkaaji wa Mombasa, constituency yangu ni Nyali. Nimekaa chini na nimeangalia yale makosa yote 11 ambaye naibu wa rais amewekewa, na nikiangalia vizuri, kwa sababu threshold sidhani kama itafikia. Kwa sababu gani? Wakati waziri wa internal security alipoitwa kwa ile kamati wa maneno ya Gen Z, kulikuwa na fununu ya kwamba labda kungekuwa na kwamba vijana walilipwa pesa wakataka kuleta furugu, mpaka akasema the coup. Sijaona mahali popote, kwa sababu ile kosa kubwa ambaye kama rais angewekewa ni ile ya kujaribu kupindua serikali. Tukitaka amani Kenya hii, hatutaki tuwe divided. Wale wa MPs waende kule na rais waende kule wakae chini na Rigathi Gachagua, na hiyo motion iondolewe because we need the country to go forward. We need to be as one people. Thank you.
Na pia ukisema maoni yako, na umeona pale ndani shughuli imeanza, umeridhishwa na jinsi mambo yalivyo?
Naridhishwa, lakini ya kwamba nimeona wabunge wetu wa Mombasa wamelipa watu. Nashindwa kwa nini au nini Gachagua amewafanyia, ha? Kuhaya watu, kuwapatia pesa kuja.
Nafikiri hizo ni sehemu zako. Maoni yako tafadhali.
Maoni yangu mambo iko sawa sawa, na kitu moja nitaomba mtukufu rais ni kwamba harusi ni ya watu wangapi? Wawili. Kwa hivyo ikiwa amechoka na Gachagua, aturudishie harusi tutafanya. Asante.
Na mami, ukiwa wa mwisho, labda wewe sauti yako, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili?
Kwa majina naitwa Zinat, mkazi wa Jomvu constituency. Mimi ningependa kusema kuwa sisi kama wananchi tuliamka asubuhi kupiga kura tukuwe na maisha mazuri, lakini tunaona deputy president wetu anataka kugawanya nchi. Nchi ya Kenya imekuwa na misukosuko ya hapa na pale, lakini badala ya Gachagua afanye kazi, yeye ni kugawa nchi. Nchi inagawanyika vipande viwili, hatujui ni kwa sababu gani, ama makosa tulipiga kura. Sasa tunataka kujua kwa nini anafanya hivyo. Hafanyi kazi yeye, mambo yake tu ni watu wa mlima, watu wa mlima. Mbona hazungumzi kuhusu watu wengine? Yeye anazungumza tu watu wa mlima, watu wa mlima, watu wa mlima, watu wa mlima. Tunataka tuone Gachagua anafanya kazi gani? Kazi yake ni nini? Kazi yake ni mambo ya kugawanya Kenya ama nini? Tujue. Ni hayo.
Kwa kifupi sana maoni yako.
Kwa majina naitwa James Karenga, mkaaji wa Mombasa. Naomba kwa unyenyekevu rais wetu, yeye ndiye baba yetu, kwa heshima kuu tunamsihi hii maneno yote asuluhishe na nchi itatulia. Tuko na imani na yeye, tuko na imani na Gachagua. Hilo ndilo ombi langu kama mkazi wa Mombasa.
Na wewe kwa sekunde 30.
Okay, kwa majina mimi naitwa Alex Kobia, mkaaji wa Nyali constituency. Mimi nasema allegations zile zote zimeletwa against Gachagua asifai. Kwa hivyo Gachagua must stay, and if they can go, waende wote pamoja na Ruto. Asanteni.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Mombasa wakizungumza mengi kuhusiana na swala hili, na wako na hamu sana ya kuongea, lakini tutazidi kuwapa fursa kadri muda unavyokwenda kusonga, na tutarudi mle ndani kuweza kushuhudia ni kipi ambacho kinaendelea, manake tayari zoezi hili la kutoa maoni limeanza rasmi, na kuna maoni kinzani, kuna wale wanaomuunga Gachagua na kuna wale wanaomuunga mkono bunge la kitaifa kuhusiana na swala hili la naibu rais Rigathi Gachagua. Lakini kutoka kwangu Francis Mtalaki na kuregesha studioni kwa taarifa zaidi.
Naam, bila shaka Francis Mtalaki ashafika na ni nje tu pale ya ukumbi, kwamba si kwamba amepata fursa ya kuingia, ndio mwanzo wengine wana.